Mimi nafurahi, nimewapongeza sana Simba kwa ushindi kwa kutoka draw leo, lakini wamekata tiketi ya kusonga mbele. Muhimu ni kwamba tunaendelea na mashindano, lakini nilisema mara ya kwanza kwamba timu zetu zimefanya vizuri. Wako baadhi ya watu ambao walisema safari hii tumekutana na wapinzani wadhaifu, lakini nadhani mmeona kwenye comeback za kila timu. Kuanzia mechi za jana zilikuwa ngumu, leo mechi ngumu, manake ni kwamba timu sio dhaifu. Kwa hivyo tunatakia kila la heri kwenye hatua inayofuata. Mpaka muda huu naambiwa Azam wanaongoza bao moja, naamini kwamba Azam nao watafanya vizuri. Tukutane sasa kwenye round ya pili. Timu ziende zikafanya vizuri zaidi. Kwenye robo finali goli la mama kama kawaida litaendelea kwa kiwango cha shilingi milioni 10. Kwenye nusu finali ni shilingi milioni 20. Nachowaomba Watanzania tujitokeze kwa wingi kusapoti timu zetu. Mahudhurio ya uwanjani kwa mechi hizi ambazo tumefanyia nyumbani, angalau pale Azam Complex yalikuwa mazuri, lakini hapa Benjamin Mkapa ambapo Yanga na Simba wamecheza, najua kwenye Simba hakukuwa na mashabiki, lakini kwenye Yanga mahudhurio ya mashabiki hayakuwa ya kutosha. Kwa nawaomba sana Watanzania tuendelee kuzisupport timu zetu. Hii ni moja ya mikakati ambayo tumejiwekea sisi kama nchi kwamba timu zetu zifanye vizuri. Kwa kila mmoja anatakiwa atekeleze wajibu wake. Sisi wananchi kazi yetu ni kuja uwanjani tuzishangilie timu zifanye vizuri, wachezaji wafanye vizuri. Wote mmeona kwenye michezo hii ya pili jinsi ambavyo timu zimekuja zimekaza na zimekaza kweli kweli. Kwa hiyo maana yake tunakokwenda zitakaza zaidi. Kama ndivyo basi ni muhimu sana mashabiki tuje uwanjani tuzishangilie timu zifanye vizuri. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yeye yuko kwenye kampeni anatafuta kura, lakini ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunafanya kila liwezekanalo timu zetu zifanye vizuri, na sisi tuko tayari kwa hilo. Asanteni sana. Asante.